Karibu sana ndugu mtazamaji wetu wa YouTube channel yetu ya Kombolela TV1, na unaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Kombolela TV1. Na leo ni siku nyingine tulivu kabisa, siku mwanana, siku ya Jumamosi tarehe 18 tulivu Desemba, ambayo tunaelekea kumaliza mwaka, na kama tunavyofahamu ni watu ambao tumekuwa tunajikita katika vitu tofauti tofauti, na leo tunakuleta karibu shambani kwetu ambako tunafanya kilimo cha umwagiliziaji na kilimo cha masika, na kama unavyoona hali yenyewe ya juu ya mawingu kabisa, ambao kuna vimanyunyu manyunyu kwa mbali ambavyo tunatarajia vinatuletea neema ya mvua. Na kama unavyoona juu kabisa kule ni mahindi ambayo tulianza nayo katika miezi hiyo ya 9 ambayo yanaelekea yametoa mbelele kabisa. Na hapa haya ni matuta ambayo tunatarajia kupanda mvua ikinyesha. Na hapa mwanzo, mvua za mwanzo tulipanda kama unavyoona huko juu, yamekuwa yakitoa toka kidogo, yapo mvua imekuwa haba mtihani kidogo, lakini tunatarajia kwa neema za Mwenyezi Mungu na hali inavyoonekana inaendelea vizuri kabisa, tutapata maji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na haya ni matuta yetu ambao hatujapanda kabisa. Unaona hapa matuta ambao hatujapanda, tunatarajia hapa tutapanda njegere, njegere za kisasa ambazo zitakuwa za muda mfupi kutokana na hali ya hewa wanavyosema mvua itakuwa chache, kwa hiyo tutaendana na mazao ambayo yatakuwa ni ya muda mfupi, ndani ya miezi miwili tuwe tumevuna. Kupeleka juu kidogo huku tulikuanzia haya juu hapa kabisa, juu kabisa hapa ndio mwanzo wa mahindi haya ambayo tulianza nayo. Kama unavyoona yanaendelea vizuri kabisa na yamefika katika hatua ya kutoa mbelewele haya mahindi ambayo. Na hapa nataka nikuonyeshe mfereji tunaotumia kumwagia mahindi yetu. Tunaona hapa, huu ni mfereji tunaotumia kupitisha maji. Ni mfereji ambao tunatumia kupitisha maji, tunaingiza hapa, yatapita hapa, yanaenda paka chini kabisa huko, tunaingiza juu, yanaendelea kumwagia taratibu taratibu. Kama unaona pembeni huko huwa tunapitisha maji pembeni, huwa tunapitisha maji tunaingiza hapo, kwa sababu kwa ajili ya umwagiliaji tunafungulia mfereji, maji yanashuka, yanapanga kwa juu, yanaingia kwenye matuta, yanaendelea kumwagilizia. Na chini huku ndio tunakoelekeza maji kwa ajili ya kufanya umwagiliziaji. Hapa tunapanda, tutaingiza maji kwenye mfereji wetu hapa, tutaendelea kumwagilizia. Na ni kilimo rahisi kidogo ambacho huwezi kutumia gharama kubwa kama water pump na nini, ni utaseti maji kwenye mifereji na kuingiza maji kama unavyoona katikati hapo. Hapo ni kwa ajili ya kuingiza maji pindi ambapo ukame utakuwa uko juu zaidi. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kujifunza masomo yetu ya ujasiriamali na kilimo biashara. Hapo kama tulivyokuambia mwanzo, tutapanda njegere, na kule zile unazoona kule kabisa chini, zile ni njegere ambazo tumepanda kiploti chote kule kushuka paka chini, zile ni njegere za muda mfupi, miezi miwili tutakuwa tumechuma kama tunavyoelekezwa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba mwaka huu kidogo patakuwa kuna ukame, mvua zitakuwa sio kama zile tulizozoea. Kwa hiyo lazima tubadilike kidogo, tuendane na mazao ambayo yanaweza kuwa ya muda mfupi na ya muda mrefu, ili pindi tutakuwa tunasubiria mazao ya muda mrefu, haya ya muda mfupi yaweze kutupa nguvu na kuweza kusaidia kuweza kuyasaidia mazao ya muda mrefu kuingiza nguvu ya kuweza kuyamwagilizia vizuri. Kwa hiyo karibu sana ndani ya YouTube channel yetu, na unayezungumza naye ni ndugu yako Kombolela, na karibu sana tujifunze mengi. Asante.